Rais wa Marekani Donald Trump kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ametuachia swali la kufikirisha ambapo amemjumuisha Rais wa Ukraine Volodymr Zelensky kwamba ni mchekeshaji mwenye mafanikio kidogo ambaye alifanikiwa kuishawishi Marekani kutumia dola za Kimarekani bilioni 350 kuingia kwenye vita ambavyo asingeviweza. Vita hivyo havikuhitaji kuanza, lakini vita ambavyo yeye bila ya Marekani Trump hataweza kuvimaliza. Ikumbuke kwamba Marekani imetumia dola bilioni 200 zaidi kuliko Ulaya na pesa za Ulaya zimehakikishiwa, wakati Marekani haitapata chochote tena. Trump anaendelea kuuliza kwamba kwa nini Joe Biden aliyechoka hakudai usawa kwa kuwa vita ni muhimu zaidi kwa Ulaya kuliko ilivyo kwetu, huku akijinadi kwamba wana bahari kubwa na nzuri kama kizingiti. Zaidi ya hayo, Zelensky anakiri kwamba nusu ya pesa ambazo ni dola 200 Marekani walizozitumia kwake zimepotea. Pia Zelensky anakataa kuwa na uchunguzi. Kiwango chake ni cha chini kwenye kura za Kiukraine na kitu kizuri pekee alichokuwa nacho kilikuwa ni kumchezesha Biden kama gitaa. Trump anaendelea kumshauri Zelensky kwamba ni bora aharakishe na hatakuwa na nchi iliyobaki. Wakati huo tunafanya majadiliano kwa mafanikio kumaliza vita na Urusi, jambo ambalo kila mtu anakubali ni kitu ambacho Trump na utawala wake pekee wanaweza kulifanya. Ulaya imeshindwa kuleta amani na Zelensky pengine anataka kuendelea na treni ya manufaa. Trump amekiri kwamba anaipenda Ukraine, lakini Zelensky ameifanya kazi ambayo nchi yake imeharibiwa na mamilioni ya watu wamekufa kiholela.